Fahari katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba haijapatiwa mfano wake. Hii ni fursa ndugu zangu, siipotezi fursa hii. Hili ni jambo la nne. Na jambo la tano, au baitan libni sabili banahu, au ukajenga nyumba ya wapita njia waliopungukiwa na safari, ambao wana matatizo, ima mayatima, aidha wanafunzi ambao wasiojiweza, au wamama ambao ni wajane hawana mahala pa kuishi. Ukafanya hichi ni chumba changu, hii ni sehemu ambayo nimeiandaa kwa minaajili ya wale ambao wasiojiweza. Huenda mtu ametoka safari anaelekea pengine, amepungukiwa, hana mahala pa kulala, ukasema hii ni sehemu ambayo atakayopumzikia. Au ni mayatima ambao hawana mahala pa kuishi, ukachukua chumba chako kimoja ukaweka na wasia, hata kama nitakapokuwa sipo, hichi chumba ni kwa minajili ya wale ambao wasiojiweza. Ndugu yangu, thawabu zitakukuta kaburini, thawabu zitakukuta. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyazungumzia kwamba ujira wake unaendelea mpaka siku utalazwa kaburini, unaoneshwa ujira wa vile ambavyo ulivyovifanya hapa duniani. Waislamu, leo tumekithiri kabisa, tuna majumba kabisa ya biashara na mengineyo na kadhalika, lakini mtu kujipa hesabu, ebana, hichi na kiacha kwa ajili ya Allah na kitoa wakfu kwa ajili ya Allah. Elewa kwamba hicho ndicho bora na ndicho kitachokusaidia wakati utakapolazwa kaburini. Tufanye biashara, tutafute maisha, lakini usisahau akiba yako. Unaweza ukaamka asubuhi uko na swiha iliyokuwa nzuri, una nguvu kabisa, tahamaki tu mida baada ya mida unasikia tumbo linakukoroga, unakwenda hospitalini, dokta anakutazama, vimeshindikana, tunasikia qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tunakupeleka shekhe, umejiandalia nini? Umetayarisha kitu gani ambapo unapokwenda haurudi? Wangapi ambao tunawapeleka sisi wenyewe, tunawashuhudia, hapajawahi kurudi hata mtu mmoja. Ndivyo hivyo, siku na wewe utakwenda, hautorudi, tutakusahau kama jinsi tunavyowasahau wenzi wetu. Hili ni jambo la tano ndugu zangu. Na jambo la sita, ndugu zangu, au hafara bi'ran, au mtu akachimba shimo nyumbani kwake. Hili shimo ni linatoa maji, ukatoa idhni majirani wote ambao waliokuwa karibu waje wanufaike na maji hayo, waje wachote maji hayo, waje wapate maji hayo. Hiyo ni sadaka yenye kudumu. Na bora zaidi kabisa, tafuta vijiji ambavyo vina ukamwe, havina maji. Funga safari, tafuta kijiji ambacho kiko nje kabisa, wanahitajia maji, nenda ushimbe, uchimbe shimo, patoke maji, watu wanywe, watu wanufaike na maji hayo. Wallahi utapata ujira, ujira utakukuta mahala ambapo ulipolazwa. Ndugu zangu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ndugu zangu mcheni na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, kila nafsi itazame ni kipi ambacho imekwisha tanguliza kwa minajili ya hiyo siku ambayo atakayolazwa kesho. Ma qaddamat lighad, kesho wala sio mbali ndugu zangu. Chimba shimo, kama ni nyumbani kwako, wataarifu majirani waje wanywe, waje wachote, waje wanufaike. Na bora zaidi, tafuta kijiji ambacho pana ukamwe kabisa, chimba shimo. Lakini leo tumewaachia Waarabu, wanakuambia hii ni kazi ya Waarabu.
Ndio kazi zao kuchimba visima. Hawakuchimbii wewe, ni thawabu ambazo wanazitafuta. Hadithi hizi wanazielewa kwamba kuna ujira uliokuwa mkubwa. Wala ujira huyu sio kwa Waarabu peke yake, ni kwa kila Muislamu ambaye anayejua kwamba kesho nitakufa, lazima upupie mambo ya kheri kama vile haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tupupie mambo ya kheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jamii muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Shukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaofuata mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kwa kumalizia jambo la mwisho ambalo ni jambo la saba, tupupie Waislamu ili tuweze kunufaika hiyo siku ambayo tutakayolazwa mahala ambapo hakuna wa kutunongoneza, nyumba ambayo haina taa wala hakuna rafiki, hakuna jamaa, wala hakuna lolote lile ambalo litakalokusaidia isipokuwa amali zako ambazo ulizozitanguliza hapa duniani. Jambo la saba Waislamu ambalo ni la mwisho, katuhusia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama tuweze kupupia na kuweza kuyatekeleza. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi, au mtu akatoa sadaka, hii sadaka umeimegua kutoka katika mali zako katika hali ya kuwa uko na siha, tena bado ungaliki hai. Hiyo ni sadaka iliyokuwa nzuri kabisa. Leo tunakumbushwa siku na mchana kujitolea, lakini kuna wale ambao wanaona kwamba ni kero. Lakini elewa, hii sadaka 50 yako, 100 yako, kuna siku utaoneshwa kaburini unajuta, laiti ningelitoa zote ambazo nilizokuwa nazo. Leo hatujaona, lakini kuna siku tatamani urejeshwe ili uweze kutoa na haitowezekana. Katika mambo masaba Mtume anatuhimiza ni sadaka ambayo utakayoitoa katika mali zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena bado uko na siha, hauko mgonjwa, bado ungaliki hai. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal ya Rasul Allah, alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akasema kumuuliza, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqati a'zamu ajra, ni sadaka gani ina ujira uliokuwa mkubwa? Huu jamaa namuuliza Mtume, sadaka gani ambayo ina ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Rasulullah, Mtume akamwambia, anta tasaddaqa wa anta sahihun. Jambo la kwanza alimwambia, jitolee, toa sadaka yako bado ungaliki na afya iliyokuwa njema, bado ungaliki mwenyewe kabisa, haujalazwa hospitalini, mguu mmoja haujapandishwa juu. Kwa sababu mtu anapokuwa anaumwa anakuwa na uoga, huenda hivi sasa anataka kuondoka, anaanza kuambia wanao, nitafutieni mahala ambapo nilipoweka zile pesa zangu, mwende mnitolee msikitini, kwa sababu hivi naona kwamba huenda nisitoke hapa ambapo nilipolazwa. Hii sio sadaka iliyokuwa nzuri. Toa bado ngaliki na afya iliyokuwa nzuri. Na jambo la pili akamwambia, wa anta sahihun shahihun. Jambo la pili shahihun,